Watu wawili waliaga dunia katika ajali ya barabarani iliyotokea baada ya gari aina ya probox kugongana na magari yaliyokuwa katika msafara wa wanasiasa. Wanasiasa hao wa chama cha UDA walikuwa katika kampeni za kumpigia debe Teresa Oyioka anayewania kiti cha Bonchari.
Ipo katika nje ya lango kuu ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisii ambapo kwa sasa watu watano wanaendelea kupata matibabu ya dharura baada ya kuhusika katika ajali mbaya iliyotokea kule Bonchari hiyo jana jioni. Ajali hiyo iliweza kuwacha wawili wakiwa wamepoteza maisha yao, akiwemo mwanadada mmoja pamoja na mwanaume mmoja ambaye alikuwa katika msafara huo wa chama cha UDA baada ya kuidhinishwa rasmi na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Na kwa sasa, hapo awali tuliweza kuzungumza na kaimu daktari mkuu wa hospitali hiyo Bina Ongaki ambaye alithibitisha kwamba wawili hao walifariki tu punde tu walipofika katika hospitali hiyo mwendo wa saa 1 jioni. Na mpaka sasa wale ambao wamesalia katika wadi mbalimbali ni watu watano, na kuna baadhi tu wawili ambao walipata majeraha mabaya kichwani na bado wanaendelea kushughulikiwa na madaktari hapa. Hapo awali tulizungumza na baadhi ya wafuasi wa chama cha UDA ambao walikuwa katika msafara huo na walikuwa na haya ya kusema.
We really don't know what exactly transpired, but we are told that the probox had lost control, and there were about 6 people in the probox, and unfortunately we lost 2 who were among them. To the family, and we are saying that we together with the family.
So as UDA in Kisii County, our leaders are ready, and we are going to cooperate, and we are going to see the family bereaved, and we are going to take charge of every program and everything.
I'm so saddened, but my prayer goes to the family and to the let's stand together with the families. What we can offer is support and prayers.
Na wagombea mbalimbali katika uchaguzi huo mdogo wa Bonchari wangali wanazidi kumiminika katika hospitali hii ya rufaa ya Kisii kujulia hali wale waliohusika katika ajali hiyo, huku kwa sasa maafisa wa usalama wakianzisha uchunguzi kabambe kubaini chanzo cha ajali hiyo iliyohusisha gari dogo aina ya probox pamoja na waendeshaji pikipiki wote waliokuwa katika msafara wa UDA. Kutoka hapa tutaelekea kule Bonchari ambapo shughuli ya kuidhinisha baadhi ya wagombea wengine watano inaendelea. Kwako studio, mie ni Crispin Otieno.